Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Mungu. Tunashukuru kwa kukutana tena ili kuyahongea mawili matatu yatokanayo na Bwana. Nisikuchukue muda wako sana, ila tu tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Somo letu la leo ni saa za mashambulizi ni zipi? Saa za mashambulizi ni zipi? Ni muda gani Mkristo ashambulie? Huenda tunaweza kujiuliza andiko tutakalosimamia ni lipi miongoni mwa andiko tele zilizomo kwenye maandiko matakatifu. Mimi naenda kusoma Efeso 6. Nasoma Efeso 6 moja kwa moja naingia 11. Inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika somo letu hili kuna jambo ambalo ni acha kwanza naongea afu nitaondoka. Jambo linasemekana ambalo linasema kwamba vaeni silaha zote. Tunaposema vaeni silaha zote, ina maana kuna aina nyingi za silaha. Na kama kuna aina nyingi za silaha, ni silaha zipi unatakiwa kuzivaa? Mkristo kama Mkristo anatakiwa afunzwe ni silaha zipi ambazo anatakiwa kuwa nazo mwilini. Lakini sasa katika kupanga vita kuna jambo ambalo naomba niache napitia. Katika kupanga vita kuna kitu ambacho tunaita kwamba moja, usipojua kutumia silaha ulionayo utatekwa nyara na huku na silaha. Mbili, usipojua mbinu za kupigana utatekwa nyara. Nieleweshe kidogo. Usipojua kutumia silaha ulionayo, ina maana wakati unataka kumpiga adui, adui anaona haufyatui risasi, anaelewa kwamba hajui kuitumia huyu, anakuja na kukabili na nakushika. Lakini vile vile usipojua kutumia mbinu, ni mbinu zipi nizitumie katika kupanga vita, katika kupigana na adui, utafikiri kwamba ngoja niende hivi, kumbe kivita waendagi hivi. Mwenzako atakuzunguka kwa nyuma, anakuja na anakuteka. Kwa hiyo moja, usipojua kutumia silaha utatekwa. Mbili, usipojua mbinu ya kivita utatekwa. Lakini tatu, wanasema vaeni silaha zote. Hizi silaha ziko tabaka mbili, zimegawanyika katika makundi mawili, sio tabaka, makundi mawili. Kundi la kwanza ni silaha za kujikinga nazo. Ndio maana utamwona Goliati kipindi kile alikuwa amevalia ngao. Amevalia ngao kitu fulani hapa hapa kwenye mwili anavalia kingine, ili kwamba mkuki ukija ukipiga kifuani ukose kutoboa kifua, ukute mwamba uko hapa. Silaha nani, kofia kichwani kwake na yenyewe ilikuwa inamsaidia vile vile katika mambo kama hayo, kwamba akipigwa mkuki kichwani usipite. Na hawa wanajeshi wanavyoendelea, masuala ya kijeshi yanavyoendelea sasa hivi kuna mpaka nuclear bomu zile za kuteka bomu nyingine. Mwenzako anarusha bomu na wewe una nyingine ya kuikuta ile na kwenda kuisambua angani na isilete madhara. Hizo zote ni nini? Ni silaha za kujikinga. Sasa Mkristo anatakiwa kujua ni silaha zipi za kujikinga nazo. Ni kazi ya mchungaji kutuambia, kuwafunza waumini wake kwamba miongoni mwa silaha ulizo nazo zipo zile za kujikinga nazo na ni zipi. Lakini vile vile kuna zile za kushambulia nazo. Huwezi tu kukaa unajikinga tu, mwenzako anakupiga ngumi unajikinga, anakupiga ngumi unajikinga. Yaani wewe unakaa tu ni kujikinga tu. Anakupiga unajikinga. Pamoja kwamba uko unajikinga, wakati anakupiga teke hapo unajikinga. Wakati unajikinga lakini mwili uko nauma. Mwisho wa siku utajikuta umechoka, mwili unaregea, nguvu zinakosa za kuweza tena kujikinga. Na ndio maana inatakiwa kwamba unajikinga lakini na unatupa na wewe.
Unajikinga lakini unashambulia, na wewe unatakiwa kujua kushambulia. Ni silaha zipi za kiroho unatakiwa kuwa nazo na ambazo ni za kushambulia? Naamini mchungaji wako alishawahi kukufunza hapo, ili sio sana shida kwako. Ni silaha zipi za kiroho ulizonazo? Ni silaha zipi za kiroho ambazo unatakiwa kujikinga na zipi za kushambulia? Niache na kuelewesha hapo. Sasa somo letu tunasema kwamba saa za mashambulizi ni zipi? Watu wengi hatujui saa za kushambulia kiroho. Vita vyetu umeshasikia, eh? Sio kwamba hivi vya wewe mnatukanana na fulani, hatuendi huko. Wala unatupa ngumi huko fulani, hatuendi huko. Wala risasi wala mtego wote ule, hatupo. Sisi tuko juu kwenye anga, tunapambana kule kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa tunapopambana kwenye ulimwengu wa kiroho, tunasemeje? Watu wengi hawajui ni saa zipi za kushambulia. Na kwa sababu hatujui ni saa zipi za kushambulia, ndio maana tunakuja kujikuta tunafanya makosa mengine ambayo yanafanya aibu kwa shetani. Hebu sikiliza, sikiliza. Watu wengi wanafanya hivi, wanapokwenda kulala mpaka wanawaambia watoto kwamba tuombe Mungu. Tuombe Mungu mbele ya kulala, watoto ombeni Mungu. Lakini hawa watoto wanapolala mchana, baba hawaambii waombe. Umeshajiuliza kwa nini? Kwa nini watoto hawaambiwi mchana, omba mbele ya kulala wewe, omba? Ni sababu moja, hajui saa za kushambulia. Akijua kwamba adui anayepanga naye vita ni wakati gani anashambulia. Huyu mtoto asingeambiwa kwamba aombe tu mpaka usiku. Sasa kwa sababu usiku kidogo tunaona giza lile kwa wachawi ndio utakuja hivi, wachawi wanakuja wachawi, kwa hiyo takiwa kuomba nyumba izungukwe, wachawi wasije kupita pita hapa. Haujui saa za kushambulia. Adui shetani hana muda wa kushambulia. Shehe mmoja amenisaidia, ameniambia hivi, kwanza mchana ni muda mwingine mzuri, tunashambulia vizuri kabisa. Yaani pale akili zako zote hazipo, ufikirii kama wanaweza kushambulia muda huo. Wao ndio muda wanashambulia. Kwa hiyo tujue, tuelewe muda wa kushambulia. Lakini sio tu muda wa kushambulia. Vile vile tujue, kama nilivyoacha naongea, tujue ni wakati gani nishambulie. Ni wakati gani nishambulie. Ni wakati gani nishambulie. Hilo na lenyewe litasaidia. Baada ya kujua wakati gani nishambulie, tunakuta vituko. Yaani panya akipita tu, panya akipita kwa chini, haujui saa za kushambulia. Panya hatuwezi kutupa nyuklia ya jina la Yesu. Wewe unacheza wewe, nyuklia ya jina la Yesu unatupa kwa panya, huyu panya. Panya wanajiondoa wenyewe tu kule, damu tu inafanya kazi. Huyu panya tu jamani, panya. Alafu unakuja kukuta saa zingine panya mwenyewe ni panya tu ya kawaida. Unaweza kusema sasa wewe mhubiri wa neno la Mungu, wewe unasemeje? Na maana haujui kama wengine wanapitia kupitia panya. Na mimi nasema kwanza panya yule panya basi. Kuta mtu unaharibu bomu pale, zinatumiwa nyingi. Wewe kuna nchi zingine zinashindwa kununua mabomu leo. Kwa sababu gani? Hela kupata bomu nuclear ni pesa. Sasa za Yesu mnazirusha tu ovyo ovyo kombora. Chunga baba, chunga nuclear inatumiwa wakati mwafaka. Saa za kushambulia ni zipi? Sasa wewe panya akipita ndio unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na huyo ndio panya tu huyo. Unasema kwa jina la Yesu. Lakini unapokuwa huko njiani unaanza kufikiri nitamdanganyeje fulani, unaanza kufikiri nitafanyeje usharati, unaanza kufikiri madaraka yangu yale nitayakingia vipi pale, unaanza kufikiri fulani akipima kunijibu nitamwachia neno mpaka hata subutu tena kuniulizaga siku nyingine. Sasa wakati huo unapofikiri hiyo ndio saa za kushambulia. Sasa wewe ushambulii saa hizo. Hiyo ndio shida tulionayo. Ni hivyo. Tunaharibu nuclear ambako hatutakiwi. Ni saa zipi tushambulie?
Hatujui saa za kushambulia. Kuna vitu muhimu vya kushambulia. Nimempenda mzee mmoja, alikuwa makini, makini kabisa. Akiwa njiani hivi na anaona maozo yanaanza kwenda sehemu fulani hivi. Yaani taarifa tu kwamba ukiniona njiani basi muwe mmenielewa. Ina maana yeye ana uwezo hata mko mnakutana naye barabarani, ana uwezo wa kukemea na wote mkasema huyu mzee kapagawa au vipi? Yaani akaona wazo fulani linaweza kuja asikia kwa jina la Yesu. Toka pepo. Amemaliza. Huyu mzee kulikoni? Katika ulimwengu wa roho alikuwa tayari ameingia vitani. Ndio saa za kushambulia. Sasa nuclear wewe unazitumieje baba? Nuclear acha kutuharibia nuclear, zinanunuliwa za thamani hizo. Ni kombora la muhimu hilo, moja tu. Uliza shetani atakwambia linavyofanyaga kazi kule kwake. Moja. Mama ushuhuda nilimpenda, mama mmoja nimekutana naye akasema hivi, yani kombora kule kwetu kule tunakofanyaga nini, kunapanguka vitu kuzimu kule. Kwa hiyo silaha zetu jamani, kama jinsi Biblia imetuasa, tujue namna ya kuzitumia. Utakuja kukuta nguvu nyingi tunazitumia sehemu ambazo hazitakiwi, tunaharibu silaha. Ndio maana unamkuta mtu hata katika mtu naomba fulani ombea chakula tu tule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chakula hiki ukibariki, naenda kuharibu nguvu za giza kwa China. Sasa mpaka na ugali uzonga mke wako naye unakuwa unasema naenda kuharibu nguvu za giza. Umenunua uzuri, ulinunua mahindi wewe ndio umekuja na mboga hapa imepikwa na vingine vyote Yaani akili zako zote zinawazawaza vingine vitu gani? Baba, unajua kishuke na afya njema, kishuke na afya njema. Akili yake yote yupo kwenye conference ya kanisa, yupo kwenye anakula kwa muumini wake au kwa mchungaji mwenzake. Akili yake yote inakuwa nafikiri tu kwamba kama kuna nani ndio sehemu ya kuteketeza, kama kuna vitu vibaya kabla ya kula, ngoja niachie kidogo, niachie nuclear. Acha hayo maombi yako hayo. Unashindwa saa za hujui saa za kushambulia. Saa za kushambulia ni zipi? Mke wako kasonga ugali hapo mpaka uanze kushambulia. Wanawake wengine mpaka kasonga yeye mwenyewe amemaliza kusonga kapanda mezani. Wakati watoto ngoja tuombe. Baba, chakula hiki kwa China na haribu, na haribu. Unaharibu. Utaenda kuharibu vitamini sasa vya chakula ambacho Mungu aliumba navyo. Yes, kwa hiyo tujue wakati gani wa kushambulia. Hii andiko mimi naipenda. Utakuja kukuta maombi mengi ya walio wengi ni uoga tu wa mapepo ni. Yaani watu washajengewa uoga ndani mwao. Na uoga ulishakaa ndani mwao, ndio maana hili andiko linafanyeje? Linawapiga chini kabisa kuvaa silaha. Tutumie silaha wakati gani? Ni silaha zipi ulizonazo? Ni aina ngapi ya silaha tunatakiwa tuwe nazo za kushambulia na zile za kufanya za kujikinga? Ni mrorongo wa kujikinga, unaambiwa ndio hizi hapa. Za kushambulia ndizo hizi hapa hivi. Mchungaji atakusaidia. Tuache kutumia energy nyingi, nguvu nyingi tunazitumia kuombea chakula, kukemea chakula. Hapana, tutoke huko. Tutumie nguvu nyingi kuombea roho za watu ambao wako duniani. Ndo tutumie nguvu zetu nyingi, energy kubwa tutumie huko. Sio tumia energy kubwa tu kuombea chakula hiki chakula. Kapanya kamepita pale paka unakosa maombi. Nani? Unakosa usingizi, unakuwa tu ni kuomba. Hapana, uangalie vizuri. Na kwa sababu hiyo ndio utakuta manabii wengi, manabii au archbishope na wengine, kazi yao inakuwa tu ujumbe wa Mungu kwao inakuwa ni tishio tu. Mungu amenionyesha kuna mpango ameufanya kwa ajili yako. Sasa mpango alioufanya kwa ajili yetu uliharibika zamani. Bwana kwa tunafanya Mungu anamalizana nao huko. Yaani we tofauti na ujumbe wa mpango wa giza, mpango wa uchawi, mpango au kwa kile ujumbe mwingine. Yaani hapo tu ndo akili yako ipo. Umetekwa, hujui kama umetekwa, shetani kakununua, huo unamtangaza. Tangaza ujumbe watu waokoke, acha kutangaza kila saa uchawi uchawi. Yaani matabiri yako yote ni uchawi uchawi. Watu hivi wanakutafuta leo usiku wamepanga. Wamepanga nini? Sasa shida ni moja, mnajuaga pa kwenda mkasahau pa ingine. Kajua kama nikienda kwa yule pale mnagonga mwamba.
Sasa mnaangaliaga nikienda kwa huyu hapa nitamfunga kabisa, huyu nitakunja kama samaki huyu. Jumbe zenu zote nakuwa ni tishio tu. Ni tishio tu. Mungu anasema usipotuma hii message kwa watu 40 utaenda kufanya. Nitafanya nini? Vinahusiana na nini kutuma message kwa watu 40 na simu yangu vina mahusiano gani? Sasa basi danganyeni wale ambao mtaona ni vyema kuwadanganya, lakini mimi naangalia ni matumizi ya silaha ulizonazo hujui. Saa za kushambulia huzijui. Kwa hiyo usifikiri shetani anashambulia usiku unapolala. Shetani hana mpaka. Saa 6 mchana anashambulia, asubuhi mapema anashambulia, saa 2 anashambulia, 12 anashambulia, saa 6 usiku, saa 5 usiku, alfajiri, hana saa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kuwa ujue kwamba unaelewa kwamba muda wa mashambulizi haupo kwa shetani, na wewe vile vile usiwe na muda wa kushambulia. Sio mpaka watoto waombe wakati wa kulala usiku sababu ya lile bonge la giza, hapana. Lakini waombe kwa sababu muda wote ule mtoto anataka kuomba ni kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa kuwa mchana umepita vizuri, naomba nipumzike, uwe pamoja nami, nifunulie vitu vya mbingu. Mtoto analala. Sasa wewe akili yako unaanza kumweka mtoto mapema kwamba usiku, mtoto usiku ni pabaya sana. Amna mpendwa, uangalie namna gani ya kufanya nini, kuwafundisha watoto wako wangali wachanga wajue kuzitumia nguvu ambazo zimo, silaha zilizomo kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana kwamba ukiwafunza hivi utakuwa umefanya jambo gani? Utakuwa umefanya jambo moja, jambo la nini? La kuwaponya watoto na kutekwa na nguvu za giza akilini. Kichwa kisijae na mapepo mapepo tu, kufikiri mapepo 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 mapepo. Hapana, tufikiri mengine kwa ajili ya Injili. Na Mungu atubariki. Shukrani sana.